Na leo tuko na logo ya Halotel, tunajaribu kufanya animation logo hii kutoka hapa kwenda hapa. Ni hatua chache sana ambazo zitakufanya kutoka hapa kwenda hapa, na hii software ambayo tuko saizi ni Adobe Illustrator. Ni jinsi gani unaweza kutoka hapa kwenda hapa? Well, angalia video hii mpaka mwisho, then sidhani kama animation itakuchanganya tena. Hatua ya kwanza kabisa, sasa hii ndio logo yetu kama unavyoiona, na hapa leo tuko tuna animate logo ya Halotel. Ni Halotel. Kama unavyoona hii ni software ya Adobe Illustrator, na leo tunaweza tukatumia After Effects na tunaenda kutumia Blender. Sasa cha kufanya, tunaanza step ya kwanza ni kuwa katika hii software ya Adobe Illustrator. Hapa tunakuwa tunaangalia jinsi layer zetu zinaenda kufanya kazi. Nimeona maswali mengi watu wameniuliza kwa nini tunaanza na Adobe Illustrator au kwa nini tunaitumia Adobe Illustrator kufanyia motion. Watu wanaweza kudhani kwamba Adobe Illustrator ni kwa ajili ya kutengeneza tu vector files, kutengeneza logo, kutengeneza poster, flyer na unaacha. Lakini usichojua ni kwamba vector files ni ziko applicable, yani ziko adaptable kwenye any environment, any software. Ndio maana tunatumia vector file. Vector file ni kama kuchora, na ukichora kitu inakuwa ni vizuri kwenda kukiapply sehemu unayoitaka. Unaweza ukacholea kule kule, let's say Blender kwa kutrace image, lakini kwa ubora zaidi, ili upate kitu ambacho kiko perfect, lazima tuanzie kwenye 2D, tutrace logo yetu. Kama mteja ametupa logo yetu, tunaitrace vizuri na tunaiweka. Okay, tuendelee. Kama unavyoona hii ni logo ya Halotel, na hapa kulia kuna layer zetu ambazo tumeziseparate katika layer tofauti, ili tunapoenda kwenye software ya Blender zote zije katika layer zake ili zisituchanganye tunapofanya animation. Na step inayofuata sasa ni tuna export kama export as SVG. Export kama SVG. Kuna format nyingi hapo, wewe unachagua SVG, una export. Kisha export kwa tuna replace huko kwa kwingine, unabaki hivyo hivyo, unabakisha kila kitu hivyo hivyo, internal CSS, SVG, preserve layer names, kila kitu tunakiacha hivyo hivyo. Kishamaliza hatua ya kwanza, tunaenda kufungua Blender. Tuna type hapa Blender. Nimetumia Blender version ya 4.5. Unaweza kutumia Blender yoyote, lakini currently inakuwa usable kwa uzuri kabisa. Then hii inakuwa default view katika Blender, na kwa kufanya hivi kwa ni default view, lakini sisi hatuna shida na hizi element tunavyoziona hapa. Kama hapa kuna right, kuna object na kuna camera. Hivi ni vitu vya msingi sana unavyofanya modeling au unavyofanya animation, lazima uvitumie hivi vitu. Tutatumia light kwa ajili ya kuona the way environment ilivyo. Tutatumia kamera ni jinsi gani mtu anaweza kuona ile unaofanya rendering. Final output unaweza kuona hapa, na kwa mfano kuingia kwenye kamera hapa, ukiona hii button hii hapa ni button ya kuingia kwenye kamera. Kwa ukiminya hapa tupo kwenye view ya kamera. Kwa ukilock hapa pap, unaweza ukaintegrate uka move around the subject. Unaweza uka move around the subject. Lakini tunatoka hapa, tuna unlock, tunatoka na tunaminya A na kuna delete vitu vyote ambavyo viko hapa. A unaminya X then delete. Tunaenda ku import logo yetu, import logo, scalable vector graphics, Halotel na import. Kisha import, ndio logo yetu. Tunaenda kuweka anchor point katikati, maana default lazima anchor point ije pembeni, na kufanya hivi tunakuja kwenye move tool, tunaenda kwenye option origins, tuna move anchor point katikati kwenye ya kwanza, unaminya numpad 0, top view, anchor point katikati hapa, tunaileta hapa, tunaileta katikati hapa, tunachukua hii tunaleta katikati, okay, tunachukua hii tunaleta katikati, chukua hii tunaleta katikati, Nimeleta katikati. T tunavuta anchor point yetu tunaweka katikati. E tunavuta anchor point yetu. Kwa nini anchor point hiyo katikati? Anchor point inakuwa katikati ili unapofanya movement, unapofanya rotation isikuchanganya au object isimove tofauti na vile position. Let's say iko hapa anchor point ya hii iko huku. Kwa mfano tunatoka kwenye option hapa, tukirotate hii hapa, naminya R, umeona tunavyo rotate, ina rotate hivi, yani kama inafanya positioning. Sasa hiki kitu sisi hatukitaki, hiki kitu sisi hatukitaki, tunataka tukirotate, tunakuja kwenye origin, naminya numpad 0 top, tunaileta hapa kwenda katikati. Kwa hiyo tukitoka, tukija kufanya rotation, ukiminya R tukirotate, umeona rotate hapa hapa. Hiki ndio kitu kizuri kwenye kufanya motion. Then in tuna delete, then tunatoka kwenye, tushatoka kwenye sasa default. Ukiimport logo kwenye Blender kutoka Adobe Illustrator lazima ije flat ikiwa imelala hivi landscape. Na sisi tunachotaka logo ionekane oblique, tuione hivi front kwenye kamera kwa kufuata geometric ilivyokaa x, y and z. Sasa kwa kufanya hivyo tunaminya A kwenye keyboard yetu, tuna rotate. Shortcut ya kurotate ni R kwenye keyboard yako, unaminya R, itaonyesha hapo, itakuwa highlighted nyeupe. Na tuna rotate mstari gani? Kuna x, y and z. Tuna rotate mstari wa x, tunaminya x, umechoka, umetoka hapo mwekundu, then tunaminya 9 0, tunaandika 90, tunaminya enter. Kwa tunakuwa tumeirotate logo yetu 90 degrees mstari wa x. Nataka tuilete katikati, ukiminya numpad 0 kiweka front, nataka hii logo ikae katikati kwenye x, y and z kwenye kidude hiki hapa. Tuna move hapo, tunayenyewe kidogo tuwe mstari wa juu ya x, tuna move katikati na tuweka hapa. Umeona, hii ndio logo yetu. Sasa tunaenda hatua inayofuata, tunaenda hatuwezi tukaseparate hii logo kwa kuwa rangi no ya Arrow yote iko moja, ni carrot. Kwa tunakuja hapo tunaminya numpad 0 left, tunaanzia huko, tunakuja kwenye data object. Data object tunapata na kitu inaitwa na geometry 2D na 3D. Tunakuja kwenye geometry hapa, collapse shape, tunabaki na geometry, tuna extrude, tunaandika 0.003, extrude ya kwanza, tunakuja ya pili, extrude 0.003, copy, minya control C ili usichelewe. Tunakuja hii hapa na hapa una paste ya enter, unakuja hii una paste, unakuja enter, kuja hapa control V kupaste, unaminya enter, unakuja hapa control V kupaste, unaminya enter, kuja hapa control V kupaste, unaminya enter, kuja hapa control V kupaste, unaminya enter, unakuja hapa control V kupaste, unaminya enter, hapa control V kupaste, unaminya enter. Tukirudi kwenye view yetu, tumepata kitu cha 3D hiki hapa. Umeona kitu cha 3D, kiminya numpad 0, kiminya right. Nataka huko tulikuwa nje pembeni hapa, nataka tunakenye tuje katikati. Ukiminya A kuselect object zote, hii tunaisogeza katikati hapa. Ya tunaminya scroll button yetu kwenye mouse na tunarudi katika view pa. Umeona? Na ukichange rangi sasa hapa, Tunagusa moja tu kwa kuwa lote zimekuja kwenye layer moja, kwenye collection moja. Ukichange rangi yetu tunapata na kitu hiko, lakini hii kwenye A zilikuja layer mbili tofauti. Sasa let's say tunaiongezea kidogo hii yake, tuka extrude fulani kidogo ili tuondoe zile hizi, nipunguze 0.00 2 0.003. Change rangi hapa, kuja kwenye material, change rangi hapo, tunakuja hapo, tunapata kitu chetu cha halo tail. Sasa ili kufanya leo, nataka tufanye dynamic moja animation kwa kufuata principle mbili au tatu za animation. Kwa kufanya hivyo, let ni separate hizi, niweke katika collection yake tofauti. Hizi, hii neno halo tail niweke katika collection yake, copy na minya new collection, tuna paste hapa, then hii tunafuta, delete. Mwisho wa siku kwenye collection hii tunabaki na hili neno, na hii ya kwanza tumebaki na hii kidude tu. Let's say tuna unhide hii, tuweke kwanza na hii hapa, tuweke kwanza na hii hapa, tuanze animation hii. Minya Shift A, tuna introduce camera, naminya camera, kiminya hapa tunaingia ndani ya kamera, na ukilock hapa tunakuwa tuna integrate ndani ya kamera. Nataka niweke position yetu, lakini hapa ukiona rotation imekaa kama imepinda hivi, kwa hiyo tunakuja kwenye object, kwenye rotation tunaweka 0 hapa, kwenye rotation ya Y 0, rotation ya Z 0, rotation ya X 0. Tumia control Z, edit undo. Animation yetu ikicheza, tucheze ndani ya hii viewport. Kufanya hivyo, kwa kuwa tumeilock nani yetu, sasa tunaenda kuwiki, nataka hii tuanzie nayo chini, lete katikati hapa, then ije chini, ije chini hapa, ije juu. Itaanzia animation yake, nataka ianzie hapa, ije tu hide, tu hide. Tuanze kuweka na hii kwanza. Hii inataka itoke chini iende juu irudi katikati, ndio ikitokea kile kidude ambacho kimeshabiana na hii zero. Na kwa kufanya hivi Tunaanza hapa, tunaminya I kwenye keyboard, starting point yetu hii ndio starting point yetu hii hapa. Tunasogea hadi let's say 20, sogea hadi 20. Nataka tuwe juu hapa, kijua juu hapa kwenye 30, nataka tuwe juu hapa. Unaminya I kumake keyframe hapa. Kwa ukija kumove kuangalia hapa, tuko na animation hii iko slow sana, tusogeze nyuma tuangalie, tusogeze tena hadi kwenye 20. Umeona, kishafika juu itarudi tena hadi katikati, twende hadi kwenye 30 hapa, irudi katikati hapa, tuiview, irudi hapa katikati hapa, tunaminya I kwa set keyframe. Kwa mwisho wa siku tunakuwa tuko na hiki kitu chetu, umeona, tuko na hiki kitu. Lakini kwa physics ilivyo, kitu kinapotoka juu, kinapotoka chini kwenda juu kinakuwa kwenye spidi sana. Kinavyokaribia kufika juu spidi inapungua na kinarudi kwa spidi sana chini. Kuna sisi inabidi tufanye hivyo. Kufanya hivyo tutengeneze hiyo curve, uki-highlight zote hizi, ukiminya right click kwenye mouse yako pap, unaenda kwenye interpolation mode. Interpolation mode unakutana na hizi, kuna constant, kuna linear na kuna Bezier. Sasa hizi tupo kwenye linear. Hii movement unaiona ambayo tumeifanya sasa hizi ipo kwenye linear, kwa haina ile dynamic motion yoyote. Kwa sisi tunaminya Bezier hapa. Tukiminya Bezier hapa, umeona at least hizi kimekuwa na curve. Kumekuwa na curve. Hapa animation imekuja vizuri kidogo. Sasa kitu tunachoenda kufanya sasa hizi, tunaenda kufanya principle animation inaitwa squash, stretch and squash. Yani kama mpira unavyoupiga, ukianza kuupiga kwa chini, yani ukiupiga mpira hivi, yani kama unajibana, yani ile scale yake kama unabana pap, afu unaenda unavyoenda kwenye motion, unavyokuwa kwenye motion unaachia, una elongate. Unavyokaribia kufika kule unajibana tena kwenye, je, nikuonyesha hapa inavyokuwa. Huu si ndio umeanza, angalia scale yetu ndio iko G hapa mwanzoni, lakini ninavyoenda hadi hapa, let's say inavyokaribia kufika mwisho hapa, nakuja kwenye scale hapa, kitu ninachokiongelea hiki, yaani unavyokuwa unaelekea juu unakuwa unabana hivi, alafu unarefuka kidogo, kisha weka hapa kwenye button hapa hapa ambapo tukio hapa hapa unaminya I kuseti keyframe. Kwa kitu mwisho wa siku tunachokuja kukipata ni hiki hapa. Umeona ka dynamic fulani kametokea, ka dynamic kametokea. Kwa hivyo hivyo na unavyoshuka chini, umetoka kwenye scale ambayo iko kawaida, una elongate katikati, na unavyokaribia kufika mwisho unarudi katika position yake ile ile. Kwa hiyo na hapa na kwenyewe tuna squeeze, then tuna elongate, tunaminya I kwa keyframe, kwa mwisho wa siku tunakuja kupata hiki kitu, yani kama kampira fulani kana bounce. Na hii inatuonyesha kwamba tunatumia principles za animation. Hii ni squash and stretch, mojawapo principles za animation. Nyingine ni easy in easy out, ambayo easy in easy out, tukisha highlight yote hii hapa, tunakuja kwenye right click, interpolation mode, tunabinya Bezier, tunaweka easy in easy out. Kwa mwisho wa siku tunakuja tunapata kitu hiki hapa, squash and stretch na easy in easy out. Sasa principle nyingine ya tatu ni inaitwa follow through.
Yani object zinafuatana, yani kabla moja haijaisha movement yake inaingia nyingine. Hii ni kutengeneza ile smooth transition, isionekane kama roboti, yani mtu anaisubiri tu pa imeisha ya kwanza tena inaanza ya pili. Inavyoendelea motion ya kwanza na ya pili inaingia. Na ninachokisema hapa ni kwamba hii motion inapokuwa inaenda kukamilika hapa chini, pap, tuseme kwenye 26, hii frame ya 26 ndio tunakuja tuna introduce hiki kidude chetu, na tuna introduce hiki kidude chetu kwa ku, let's say mwanzo kabisa, kabla hii ikiwa inaendelea, ili isionekane hii, tunakuja hapa tunaminya scale. Scale yetu tuweke 0 kwenye kila kitu, scale 0, scale 0, scale 0. Ndio tunaminya I, tunameka keyframe. Umeona? Ikimaliza pap, let's say hadi hapa, tunarudisha scale yetu moja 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 moja, minya enter. Umeona? Tunaminya I, create keyframe. Kwa kitu kinachokuja kutokea mwisho wa siku ni hiki hapa. Umeona? Lakini imechelewa kuingia. Umeona imechelewa kuingia. Kwa sisi cha kufanya tunarudisha nyuma hii keyframe. Basi hadi kwenye 20 hapa. Kwa tunakuja kupata kitu hichi. Pap. Kwa kitu fulani hivi kama transition fulani. Sasa nataka ikiwa inaendelea kuwa kwenye motion hapa, yani hizi zote mbili zirotate mstari wa Z. Na kurotate mstari wa Z tunafanyaje zirotate zote mbili kwa pamoja? Na kwa kuwa zipo kwenye nani, kuna kitu kinaitwa empty. Empty ni kama una parent hizi layer, una parent hizi object. Na kuparent hizi object tunakuja kwenye shift A, unaingia kwenye empty, unakuja kwenye sphere. Pa uwezo ukaliona kwa kuwa ni kubwa sana. Ukiminya scale tunalipunguza ile square. Tumepunguza pap hadi hapa scale, tunaingiza katikati. Scale tunakuja katikati. Nataka zikae katikati ya hii nani, kama 25. Nataka zikae katikati ya hizi object mbili hapa. Umeona? Sasa na kwa kuziparent hizi hapa saizi ukirotate hii peke yake, hii ukirotate hii empty, hii empty peke yake, empty layer peke yake, hamna kitu kitachotokea. Sasa tunachoenda kufanya, unaminya A, tuna select object hizo yetu, hii lock camera, ili tu lock camera, tunaminya, tupo kwenye empty, tunaminya A, tuna select object zote mbili. Ukisha select object mbili, unaminya control P kwenye keyboard yako. Tuna set parent, tuna set parent tu nini? Object keep transform. Kwa mwisho wa siku sasa, tuki open kamera yetu, tukija hapa kwenye empty na tukirotate, let's say rotation ya empty, ndio tupo kwenye empty, option zake hizi hapa. Rotation tuna rotate hapa. Kwa mwisho wa siku mwana tuna rotate object nzima. Haya, angalia kitu tunaweza kukifanya hapa. So kwa hiyo inaendelea na movement yake. Hapa kwenye 24 nataka irotate, tuminye I kuset keyframe ya kwanza, then tuna rotate hadi keyframe ya 34. Kwenye Z tunaweka 360, 360. Naminya I, naminya I. Kwa kitu tunachoenda kukipata mwanzoni hadi hapo ni hiki hapa. Umeona, lakini nasogeza mbele kidogo na kimake imeenda faster sana. Umeona? Umeona kitu tulichokipata. Sasa na yenyewe lazima tuiweke easy in easy out. Na uki highlight zote ukiminya Right click na kuja interpolation mode, tunaweka Bezier. Mwisho wa siku tunapata kitu hichi. Na kwa kuwa tumepata kitu hichi, tumeshamaliza reset, ndio tumemaliza animation hii hapa ya hiki kidude cha kwanza na hiki kidude cha pili. Nataka irudi kwenye position yake ya kwanza ili tu allow animation za hizi halo, ili neno Halotel liingie, ili neno hili hapa Halotel liingie. Na kwa kufanya hivyo tunafanyaje? Tukiwa kwenye hii tunaminya empty hapa pap, tumeminya empty. C imefanya pap hadi hapo, tuna set location hapo, tunakuja kwenye 54, let's say 50. Kuna principle animation nyingine inaitwaje hii? Yaani kama unajiandaa kufanya kitu, yeah, let's say kama unataka kukimbia lazima uiname kidogo ndo uzeni uanze kukimbia. Huwezi ukakimbia tu ukiwa umesimama, inakuwa sio animation. Hata kitu unapotaka kupiga ngumi lazima mkono urudi nyuma then ndo upige ngumi ile pale ili kutafuta power. Na kwenye animation lazima tufuate hizi step. Hii nataka iende huku pap, afu irudi hivi ili tutengeneze smooth transition, kwamba ikienda tu hivi itaonekana urobot. Lazima ije kidogo pap, irudi kidogo pap, then iende huku. Na kufanya hivyo, kwa kuwa tumesha set keyframe ya kwanza hapa, tunaisogeza mbele hii hapa hadi hapo. Tukishasogeza hadi hapo, tunaminya keyframe, tunaweka i hapa, tunasogeza mstari wetu kwenye location tu, tunaminya i, tunatengeneza keyframe. Tunakuja hadi kwenye 60, tunairudisha huku mwanzoni. Sisi tuangalie hapa inaanzia wapi, tunarudisha hapa mwanzoni. Pap. Then tunasogeza kwenye location, tunaminya i. Mwisho wa siku tunakuja tunapata kitu hiki hapa. Tuzime hii. Umeona? Lakini ninavyozidi kuja huku nataka irotate kidogo. Rotate hapo hapo. Hapo tunakuja kwenye rotation, tunaminya I kwenye keyboard yako, tuna set location, tunaenda mbele hapo 360, 360 mara mbili 720. Andika hapa 720. Unaminya I kwenye keyboard kuset location. Kwa mwisho wa siku tunakuja tunapata kitu hichi. Umeona? Sasa inavyokuwa ina rotate hapa, inavyoanza kufanya rotation ya kuja huku hapa, tunataka zitoke zile nani zetu, character zetu zitokee hapa vu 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 hadi zinamalizika huko Halotel. Tuweke location vizuri hapa, tusirudi sasa tuna introduce Halotel. Got to introduce Halotel. Tuweke sawa. Animation yetu rotation yake let's say tusema ikifika hapa, kisha geuka hapa, ndio zianze kutokeza hizi. Na zinatokezaje?
Tunazima hii, let's tuzime hii, tuzima hiyo logo ya kwanza, tuna highlight, kisha highlight tunaminya, tunakuja hapa, unasogeza mouse yako hapa, unaminya I kuseti keyframe, tuundo. Haya, tunakuja hapa, unaminya, kwa kuwa tumesha select zote, unaminya I kuweka keyframe. Sasa hii ndio final position yetu ya mwisho. Sasa ili tusichanganye final position yetu ya mwisho, tunaisogeza. Sasa animation yetu hii ya rotate itaishia kwenye 70, alafu itaanzia huko, naminya I. Kwa hiyo tukija ku play hapa tunapata kitu hichi. Umeona? Sasa kitu hichi. Let's say nisogeze kidogo hapa, tupate kitu hichi. Ki highlight zote tunaminya Bezier, interpolation, right click Bezier. Umeona animation yetu inakuwa smooth. Haya, hatua inaenda kufuata sasa, nataka zije, tunakuja na ile principle ya animation ambayo inasema follow through, zisije zote hivi, at least zote tena zote zisije zikionekana zimetokea huku. Inapoishia hiyo wapi? Sogeze nyuma kitu, hiyo ndio inaishia hapo. Kwa animation yetu yani inakuwa hivi, umeona? Sasa na yenyewe inabidi ije kwa kufuata sheria za animation. Na kwa kufuata sheria za animation inakuwa hivi. Hii ya kwanza turudi hapa. Tutoke kwenye kamera. Hii ya kwanza hii hapa, H ndio itaanza, itakuja A, kwa tunasogeza mbele A, keyframe za A hii hapo, itakuja E, tunasogeza mbele 50, 55, itakuja E 55 hadi 60, inaanzia kwenye 60, itakuja E, itakuja inaanzia kwenye 65, itakuja kuanzia kwenye 65, itakuja T, itakuja kuanzia kwenye 70, itakuja E, itakuja kuanzia kwenye 75, itakuja L Kuja kuanzia kwenye 80. Mwisho wa siku tukirudi kwenye kamera yetu tunapata kitu hichi. Umeona? Tena kama imechelewa hivi. Ifuata ile follow through. Hapa tufanyeje? Tuje kwenye H tuisogeze 60 kwenye 40. E 1 2 3 1 2 3 3, nakuja kwenye 40, nakuja kwenye 45. E 1 2 3, nakuja kuanzia kwenye 50, nakuja hii, nakuja kuanzia kwenye 55. Hii inakuja kuanzia kwenye 60, 40, 45, 50, 65, 60, 65, 70, 75. Mwisho wa siku tunakuja tunapata kitu hichi. Umeona? Haya. Sasa hapa nataka zisionekane zote zimetokea huko nje ya frame. Nataka zionekane zimetokea hapa katikati. Kwa kufanya hivyo tunakuja kutoka kwenye frame tunakuja kwenye H hapa. H si ndio hii? Ndio hapa. Hapa. Kwenye scale hapa nataka niweke 0. Scale 0, scale 0, scale 0. Minya enter, minya I, set keyframe. Tunakuja hadi hapa. Hapa. Scale tunarudisha 1. Minya enter, minya 1, enter, 1, enter. Minya I, set keyframe. Kwa tunakuwa tumepata kitu hiki.
0 0 0. Ianze kuonekana nyuma. Umeona hapo? Ndio ianze kuonekana H. Hiyo ilikuwa kwenye H. Tunakuja kwenye O ya A, naweka keyframe, sogea hapa 0 0 0, minya I create keyframe, kuja kwenye E hapa, kuja hapa hapa, tunaacha hivi hivi, tunarudi frame moja nyuma, tunaweka 0 0 0 na minya I kwa create keyframe, tunakuja kupata kitu hichi. Then yani sitaki hizi herufi zionekane zimetokea nyuma, nataka zionekane zimetokea hapa katikati. Ndio maana tunakuja yellow, tunakuja hapa, tunaweka keyframe yetu I, tunarudi frame moja nyuma, tunaweka 0 0 0 0 0, minya I. Sasa tunakuja tunapata kitu hichi, tunakuja kwenye O, kuja hapa tunaweka 0 hapa, tunaweka moja hivyo hivyo, tunaweka I create keyframe, tunarudi frame moja nyuma, tunaweka 0, tunaweka 0, tunaweka 0, naminya I. Mwisho wa siku tunakuja kupata kitu hicho. Tunakuja kwenye T, tunakuja hapo na minya I kwa create keyframe, tunaenda frame moja nyuma, tunaweka scale 0, scale 0, scale 0, na minya enter, unaweka I. Tunakuja kwenye E hivyo hivyo, tunakuja kwenye 80 hapa, tunaminya I kwa create keyframe, unasogeza nyuma, unasuluhisha tena mouse keyboard yako hapo, mouse yako cursor hapo, unaweka 0, unaminya 0, unaminya 0, unaminya enter, unaminya I, unakuja kupata kitu hichi. Then tunaenda kumalizia L, unakuja hapo unaminya I create keyframe, tunarudi frame moja nyuma, tunaweka 0 0 0, unaminya I.
Mwisho wa siku tunapata kitu hichi. Yeah. A 0 0 0 0. Minya I, nataka huku mwanzo zianze zote 0, zisionekane. 0 0 0, minya enter, minya I create keyframe. Kuja kwenye L tunaweka 0 0 0, minya enter, minya I kuweka keyframe. Kuja hii na yenyewe 0 0 0, minya enter, weka I create keyframe. Kuja E 0 0 0, minya enter, 0 0 0, minya enter, minya I. Mwisho wa siku tunakuwa tunapata kitu hichi. Shit, bado zinaonekana hapa. Umeona? Rudi kwenye kamera, mwisho wa siku tunakuwa tumepata kitu hichi. Lakini nataka niangalie hapa kama naweza nikaongeza dynamic yoyote to highlight, kwa mfano H, right click, interpolation mode, bounce. Pia na hii right zote, right click, interpolation mode, bounce. Hii kisha hapa minya A, right click, interpolation mode, bounce, minya E, A, Interpolation mode bounce, kuja hapa minya A, interpolation mode bounce, minya hapa A, interpolation mode bounce, minya A, interpolation mode bounce. Hapo tunakuwa tumaliza. Sasa tumalizie, twende After Effects tukamalizie kuset visual effect, tumalize kabisa. Kishamaliza hapo, unakuja kwenye export, unakuja kwenye file export, tuna export format ya wavefront. Hii wavefront inakuwa ina support katika environment 3D ya Video Copilot ambayo ni plugin ambayo ipo katika After Effects na include animation. Tuna set hapa Halotel, new folder, halo anime anime, minya enter, then tuna export. Kishamaliza hapo, unakuja kwenye After Effects, mimi hapa After Effects, natumia After Effects ya mwaka 2023. Pia unaweza kutumia After Effects yoyote as long as uwe na plugin to Element 3D, unaweza uka work with this kind of 3D. Kishamaliza hapo, unaingia katika environment ya After Effects, then tuna set hapo kila kitu, unaminya hapa, una right click, then tunakuja katika solid, tuna choose solid. Hii ni layer ambayo inakuwa empty lakini inakuwa apply, yani unaweza ku apply effect yoyote na ikafanya kazi. Na sisi kwa kuwa tumeiselect hii, tunaenda kwenye effect control hapa na tunaingia kwenye effect, tunakuja kwenye Video Copilot, tuna apply. Yani ukija kuminya hapa, maana yake umeapply kwenye hii layer, na hapo umeona vimebadilika, imekuwa nyeusi. Nyeusi ni default rangi ambayo iko default. Ukija kwenye composition setting, tunaona tuna default hapa rangi, unaweza ukaibadilisha hii rangi, unaweza ukaibadilisha, maana tumeweka nyeupe saizi, lakini mind you, hii unaweza kuja kwenye hii kidude cha toggle transparency, tukija hapa maana tunakuwa tumetoa ile, kwa tunakuwa tuone kwenye layer hiyo tunaiselect ambayo tumeapply element 3D, then tunaingia. Umeona, tukishaingia tunakuja kwenye environment yetu. Hii environment ya element 3D ina tofauti sana na Blender, kwa tuna import ile sequence yetu, inakuja una file, una import 3D sequence, tunakuja hapa ni Halotel na import. Kwa mwisho wa siku inatokea hapa, sema ni kadogo sana, tuna normalize size. Kisha normalize size tutapata kitu hicho. Unaona animation yetu hii hapa. Kwa hiyo material tuliyotumia kule ndo haya hapo, umeona rangi yake hii. Sasa hapa cha kufanya, let's say to introduce my shiny material, let's say tutumie hip, let's say here kind of this one, alafu then tunarudi hapa kwenye same material ni haya na haya, tunakuja After Effect, tunacopy rangi, copy rangi, Control C, Control C kwa copy na paste hapa. Okay, hii Control V na paste hapa. Okay, mwisho wa siku ndio hicho kitu umeona inavyo shine. Then unaweza ukaamua ukija hapa kwenye environmental setting, Let's say tunaminya kidude pap, hii ndio environment ambayo tuko nayo sasa hizi. Umeona? Unaweza ukachange, maana ukija kwenye preset hapa kwenye environment, umeona hizi ni environment zote ambazo unaweza ukazitumia. Let's say tunachagua nyingine hii, tunachagua hii, yeah, let's say tuna test hii hapa. Kishamaliza hapo, tunakuja kwenye environment, tunaongeza refraction, ongeza contrast, kwenye okay. Hapa tunachange katika ambient, tuna introduce camera, maana huwezi ku integrate kwenye hii environment bila camera. Tuna introduce camera option hapa 24 mm, unaweza ukachagua hapa kulingana na focal length na distance unayoitaka wewe, unaweza unataka wide angle. Kwa tume introduce camera, tunakuja kwenye four view hapa, tunaisogeza kamera yetu, narudi kwenye one view, pata kitu hichi. Tuongeze, maana imekuja ndogo sana kwa weka katikati, rudi katika one view. Yeah, tunarudi kwenye nani, element 3D, kwenye start animation hapa, start frame tunaweka 0, then tunarudi tunaminya okay. Mwisho wa siku tunakuwa tumepata kitu hichi.
Siku tunakuwa tumepata kitu hichi. Material naona amekuja na black, sijapenda hiyo, tubadilishe. Kishamaliza hapo, tunakuja kwenye render settings hapa, lighting, naweka ambient. Sasa tunakuwa na hichi kitu, turudi hapa, tunakuwa na hichi kitu. Hii inakuwa engo ya kwanza, lakini hapa nataka tu tuna engo kama mbili hivi hapo. Let's say hadi hapo imeanimate. Na cut kamera yetu, Control Shift D kukati kamera, tuende kwenye layer nyingine. Select zote, Control Shift D, Control D na copy. Nataka nipige close up scene ya hii inacho kwenye kamera hapa hapa. Control Shift D, kati hapo.